Mambo Mseto.
Oh my God.
Willy M. Tuva. Selika.Amutabi. DJ Flash.
Wakati wa uzinduzi wa albamu yako Mtoto wa Kiume, kulikuwa na tafran ambapo Bahati na Ringtone walivuruguana na alafu pia wewe ulipanda kwenye jukwaa. Unajua ile ilikuwa stage managed ama ilikuwa kitu real?
Na nasikia niwaambie, naona huyu kijana hapa anajipiga piga kifua huyu Bahati. We, sikia niwaambie. Tuliwaachia followers. Followers ni nyinyi, pesa ni sisi.
Unajua mi siwezi kuwa mtu ananitukana kwa social media na anidharau hapa. Hapa ni pesa, sio maneno, atoe.
Sasa fanyeni hivi eh. Tulieni. Chama ataenda bana. Eh?
Zilikuwa mbwembwe tu za kuongeza ashki au?
Ever in my life mi sijai stage manage anything. So hao hata sikuwa najua watafanya hivyo. So I think walikuwa wanajaribu tu kusort issues zao hapo, ni vile tu walikuwa wanaisort the wrong place. But sasa walijipata hapo wote wawili.
What's your opinion on what happened? Unaweza semaje?
Unajua saa nguvu yao ilikuwa ya tuwanabishania nani ako na pesa.
Oh.
Unajua si ati nani ame win souls ama si ati nani ana change the world. Ilikuwa about money. Of which unajua watu wa pesa
Mpigani kelele.
they just relax. So kwa raha zao.
Kama wanakusikia Bahati na Ringtone, kwa ujumbe wako unaweza waambia nini?
Hizo pesa zenyu mnigawie.
Hiyo tu.
Mnigawie hizo pesa. Niko na zangu lakini mnigawie.
Kuna kipindi wewe na Bahati hamkuwa fresh.
Yeah.
It's a fact.
Yeah.
Najua changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini how did you solve the differences that you two had?
Yeah. Ilifika point ikakuwa too much. So ikatoka from sasa the industry issue, and then sasa ikaingia kwa personal issue, ikaingia kwa family issue, ikaingia yani
Yaani ugomvi wenu.
ikaanza kunikwaza sana, unajua. Na yeye pia niko sure side yake pia ilikuwa inamkwaza. So ikatoka hapo ikaingia mpaka kwa watoto. Sasa hapo ndio sasa niliona hii inakuwa too much because matusi kila mahali mpaka kwa watoto wanacompare.
Naye alikuwa anakutusi. Yeye ndiye alikuwa anakutusi.
I think ilikuwa tu watu, I think watu wake. Juu pia yeye vile tulipatana aliniambia pia alikuwa anaona vitu anajua ni mimi natumana. Unaelewa?
So naye alikuwa anatusi. Hao watu wake ni nani unazungumzia?
Mapage tu. Unajua kuna zile masudo nini nini.
Walikuwa wanasemaje? What were they saying?
Unaona kuna ile kucompare watoto. Yeye mtoto wa huyu ni handsome, wako sijui anakaa sura mbaya, wako sijui. Unaona?
Ujinga ujinga.
Ujinga tu kwa nini. Na nikakaa hivi nikaangalia, nikaona si ni wazazi tuna raise watoto. Siku moja watoto watakuwa watu wazima. Tusiposort hii kitu saa hii itawa affect later on, you know? Yeah, so tukapatana tu sisi wawili peke yetu.
Na who took the initiative? Naye alipigia mwenzake simu kusema?
Ni mimi nilimcall.
Ulimpigia Bahati?
Ni mimi nili nini?
Na akashika simu.
So ulipompigia reaction yake alipopokea simu yake alisema ama aliignore kama simu ya kwanza kamisi, ya pili ya kamisi, ya tatu ndio akashika.
Zi. Hata nilimpigia na namba tofauti.
Sasa.
Hata si yangu.
Akapokea?
Yeah.
Akakwambiaje?
Tukaongea, niambia ni aje, nataka tupatane tu. So vile tulipatana, so hapo ndio tuka by the way tulikuja tuka realize we have a lot of, tulikuwa na a lot of issues, and then hapa katikati we had a lot of people wenye walikuwa wana make sure.
Mko away apart.
Mwanya upo.
Yeah.
Kwa hivyo nyinyi wenyewe mlitafutana mkakaa nyinyi wawili ama kulikuwa na wake pia wake zenu?
No, wako kwa hawa.
Hamna.
Man to man.
Kwa tu.
Sasa hapo kwa wake, by the way, it's good you actually brought the whole issue up. Manake wale ambao unasema mitandaoni walikuwa wanaweka vitu, bado pia ilisemekana kuwa wake wenu yani hawapatani kabisa.
Wake zenu.
As we speak, Diana na Nimo wanazungumza. Because they used to be best of friends posting pictures together going.
Na hawajai patana.
Eh?
Hawajai patana.
Mpaka leo?
Meeting ilikuwa tu mimi na Bahati. Hao wengine hawajai.
Unamaanisha kwamba bado wana ugomvi?
Sijui.
You only want to try kuwaleta pamoja, Bahati alete wake, wewe ulete wako, wakae chini, because walikuwa marafiki, kitambo.
Hapo. Unajua huwezi force issue, unaelewa? Huwezi force Kitu yote. So ni out. Unaona pia mimi nilifanya out of, sikufanya under pressure ama sijui inafanyiwa nini, no. Mimi nilikaa tu chini nikaona hii inakuwa too much, na the more tunanyamaziana, the more vitu zinanikwaza, the more roho inajaa uzito, unaelewa?
Ulimfuata Bahati? Maamuzi yenu wewe na Bahati ilikuwa ni gani? Mlipoonana mliamuaje? Mliongea ndio? Akakwambia
Tuliongea tu na tukaamua kusettle hizo issues.
mlisameheana.
Yeah, kama ulimuona event yangu inamaanisha tuko sawa.
Sawa.
Oh, so mlisameheana.
Yeah.
Ye issue yake kubwa ilikuwa nini? Alikuwa anasema kwamba ana issue na wewe gani? Unakumbuka kulikuwa na story ya Peter Blessing kwamba sijui ulihusika kwenda kumtoa. Mara ikasemekana nini?
The funny thing, hata hatukuongelea hizo vitu.
Okay. So issue yake kubwa ilikuwa ni nini?
Hatukuongelea hiyo. Issue yetu ilikuwa ni familia sana sana. Mimi yangu kwanza ilikuwa ni familia. Ndio nakumbuka kuna siku msanii wake alikuja kwa issue yako, kaongea mambo mingi sijaiongea, Kakuja akaongea sijaiongea, unaelewa?
Wisdom. Wisdom.
Akaenda kwa show ingine akaongea, akatukana watu wangu, nikanyamaza. So issue yangu ilikuwa wewe kama mdosi, na mimi unasema tumetoka from way back, mbona walau kitu kama hii? Na unajua tuliekanga rule, family is never to be touched.
No go zone.
Deal na mimi hivi direct. Yeah. So yeye akaniexplainia side yake pia.
Aha. So anasema shida ni nini?
Pia yeye akaona pia yeye alikuwa anaona side yake pia matusi zilikuwa zinamwagika, so pia alikuwa analeta zile za wewe, nilikuwa naona unatuma watu wako wanakuja kwa page yangu wanatukana watu wangu, unaelewa?
Aha.
So kulikuwa tu na hizo, but at the end of the day nashukuru Mungu
Mlisuluhisha yenu wewe na Bahati.
tulimaliza.
Wake bado.
Lakini wake zenu bado.
Bado.
Right? Lakini wake zenu wakiwa hawako sawa, kuna uwezekano bado mkarudia ugomvi kati ya wewe na Bahati.
Yeah.
What effort are you putting kwa mke wako kuweza kuweka mambo sawa na mke wa Bahati Diana?
Sijai try hiyo. Mimi kusettle things ilikuwa my own decision.
Oh, okay.
Yeah, so maybe God, time, unajua pia huwezi, nimesema, anarudia anasema huwezi force mtu, so pia you take, unajua time you heal.
But she's your, Nimo ni mke wako. Kwani chanzo cha ugomvi wao nini?
Unajua time you heal. So
Chanzo cha ugomvi wao nini kwani?
hizo story ziliisha bana.
Eh?
Hizo story tulizimaliza. Sasa tu focus na album. Wala waridi, dawa ya baridi, tuvumiliane mama, tusiachane mama, usiondoke hata ikibidi, wendo
Lakini mwache kutafutiana. Seed. Eh? Mvumiliane mkipatanishana hapo ni Mo na Diana Marua.
Haya, sawa.
tunda mindo.
Sawa. Sawa.
Umeruka hiyo story?
Diana anakusikia utamwambia?
Eh?
Nani?
Marua.
Ananisikia?
Utamwambia?
Sasa nitamwambia jina, nitaambia bwana yake.
Wewe. Seed.
Haya basi, mwambie.
Nani bwana yake?
Eh.
Big up bro, your album Love Like This is the best.
Asante sana. No, thank you so much kwa kuja kwenye mseto.
Salimiana.
Nashukuru sana.
Na asante pia kwa kuweza kujibu maswali vizuri na kwa busara zako. Nakukaribisha tena.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Sasa angalia pale kuna
Lakini kuna kitu ilinikwaza, acha niseme live on air. Mtu yote anakuja kwenye show anaongelea kuhusu familia ya mtu, usikubali.
Sawa.
Inafikia mtu mahali penye haifai,
Inauma.
Inauma.
unajua.
Okay.
Watu wa respect to family, na ukiwa na issue na nini kimwanaume tunaisort kimwanaume.
Sio mambo ya kwenda kwenye nini kuongea kuhusu familia ya mtu mwingine.
Familia.
Yeah. Family ni sensitive sana.
Noted.
Okay.
Yeah.
Noted.
Nataka uangalie huyu jamaa alivyovaa. Mr. Seed, nataka uangalie huyu jamaa alivyovaa. Anavyoingia. Nataka uniambie unapomuona msanii na alivyovaa. What do you see? What comes to your mind ukimwangalia huyu jamaa anaitwa Papa Masai? Ukimwangalia unaonaje?
Naona ana keep it Kenyan.
What do you see?
Like huu ni true.
African Kenyan.
Yeah.
Masai.
Naelewa. Hii hata akienda majuu hivi anapata sponsors.
So ukiambiwa umdescribe msikilizaji ambaye hakuoni, hamuoni, anamsikia, utamwambia nani ambaye anaingia, yani anakaaje?
Amevaa Kimasai, amepiga ile rungu na mashanga mingi sana, alafu nikawa ameshaiua simba.
Hey! Welcome Baba Masai. Chukua microphone na kiti hapo karibie.
Ameshawahi Simba.
Mtu wangu Papa Masai is right here.